Kitabu cha Mathayo sura ya 2. Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za Mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem akasema, shikeni njia, mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana. Akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehem na viungani mwake mote, tangu mwenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mamaye, akafika nchi ya Israeli. Lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akiisha kuonywa katika ndoto, akasafiri pande za Galilaya. Akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili litimie neno lililonenwa na manabii, ataitwa Mnazorayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 kinazungumzia habari ya kuzaliwa kwa Yesu kule Bethlehem na namna ambavyo mamajusi waliiona nyota ya Yesu na wakaanza kuifuata mpaka wakafika mahali Yesu alipokuwa. Sasa hawa mamajusi walikuwa ni wasoma nyota. Ni watu ambao walikuwa na uwezo wa kuona katika ulimwengu wa roho na kutambua mtoto aliyezaliwa amebeba nini. Na ndio maana walijua mapema kwamba mtoto aliyezaliwa alikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Sasa kuna mambo machache nataka nikushirikishe kuhusu habari hii. Jambo la kwanza, kila mtu aliyezaliwa na mwanamke anayo nyota. Hata wewe unayenisikiliza muda huu unayo nyota. Na nyota imebeba taarifa za maisha yako kwamba unatakiwa kuwa nani na unatakiwa kufanya nini. Lakini pia nyota imebeba nguvu ya kukusaidia uwe vile unavyotakiwa kuwa. Kwa mfano, kama Mungu amekupa nyota ya uongozi, hiyo nyota inakuja na nguvu ya kukufanya uwe kiongozi. Kama Mungu amekupa nyota ya biashara, hiyo nyota inakuja na nguvu ya kukufanya ufanikiwe kwenye eneo la biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza ninalotaka ufahamu, kila mtu ana nyota yake. Jambo la pili tunalojifunza kwenye habari hii ni kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanatuambia wale mamajusi waliiona nyota ya Yesu, ambayo inamaanisha ya kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba ile siku unayozaliwa, yule anayejua kusoma ulimwengu wa roho anaweza kuiona nyota yako na akajua umekuja duniani ili uwe nani. Kwa hiyo kama umekuja uwe kiongozi, atafahamu kwa kusoma nyota yako, kwa sababu nyota imebeba taarifa zinazohusu nguvu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunalojifunza kwenye habari hii ni kwamba nyota yako inaweza kuwafadhaisha na kuwakasirisha watu wengine. Na ndio maana ukisoma mstari wa 3 unamwona Herode akifadhaika. Unisikilize. Siku unayozaliwa katika ulimwengu wa roho inajulikana kwamba ni mtu wa aina gani ameingia duniani. Kwa hiyo kile ulichopewa na Mungu kuja nacho hapa duniani kinaweza kuwafadhaisha watu wengine. Ule ukuu na uweza ambao Mungu amekuwekea ndani yako unaweza kuwafadhaisha watu wengine. Na ndio maana unaweza kuona wachawi wanapambana sana na watoto waliotoka kuzaliwa, kwa sababu wanakuwa wamebeba vitu vikubwa sana ambavyo Mungu anataka kuvitumia hapa duniani. Sasa ili shetani azuie huyu mtoto asifanye kile kitu ambacho Mungu amempa kukifanya, anawashambulia watoto aidha kwa kuwaondolea ile nguvu waliopewa kuja nayo au kwa kuwaua. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko unamwona Herode akitaka kumuua Yesu. Kwa nini? Kwa sababu alishajua Yesu ni nani na anakuja kufanya nini. Sasa katika maisha haya tunayoishi hapa duniani, kuna wajumbe wa shetani wenye ufahamu wa kutazama nyota. Na kitu wanachokifanya ni kuinda nyota za watu na kuwaharibia maisha yao. Sasa utajuaje kwamba wachawi wanakuibia nyota yako? Nataka nikutajie kwa uchache, halafu tupate nafasi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni pale unapoona maisha yako yanapitia kwenye mashambulizi ya kiroho ya mara kwa mara. Yaani likiisha shambulizi moja, linakuja jingine na jingine na jingine. Huna muda wa kupumzika. Kila siku kuna jambo baya linakupata. Hiyo ni ishara ya kukujulisha kwamba kuna vita ya kiroho kwenye nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni pale unaposhindwa kufikia kiwango cha uwezo uliopo ndani yako. Kwa mfano, unaamini kabisa kwamba maisha unayoishi si ya kwako, lakini kila ukipambana kutoka unashindwa. Unaamini kwamba hali ya uchumi ulionayo si ya kwako, lakini kila ukijaribu kupambana husogei. Unapiga hatua moja mbele, unarudi mbili nyuma. Unaamini kwamba unaweza kufanya zaidi, kuinuka zaidi na kusogea zaidi, lakini hata ukijitahidi unashindwa kusogea. Sasa hiyo ikupe kufahamu kwamba kuna vita ya kiroho inayoshambulia nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ni pale unapoona unasalitiwa na kukataliwa, hata kama hakuna sababu ya msingi ya kukufanya usalitiwe na kukataliwa. Fahamu jambo hili na litakusaidia sana. Nyota yako inakufanya uonekane na utambulike. Sasa ikitokea kwenye maisha yako unaona kwamba unajitahidi kutenda mema lakini unatendewa mabaya, hiyo ikusaidie kujua kuna vita ya kiroho inayoshambulia nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ni pale unapoandamwa na ndoto za kula chakula au kula uchafu. Kazi ya kile chakula au uchafu unaokula kwenye ndoto ni kufubaza nuru iliyopo ndani yako na kukuwekea giza. Na ndio maana kuna watu ambao baada ya kuota anakula chakula, baada ya kuota anakula uchafu, ndipo alipoanza kupoteza kibali, ndipo alipoanza kusalitiwa, na ndipo alipoanza kuona maisha yake yanapita kwenye vipindi vigumu visivyoisha. Sasa ninayasema haya ili nikusaidie kukufumbua macho yako ya rohoni, ili ujue ni wapi unatakiwa kuelekeza maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako, alafu anza kutafakari. Ni jambo gani ambalo unaona kwako limekuwa ni vita isiyoisha? Inawezekana ni magonjwa. Kipo kiwango cha vita ya nyota kinachomfanya mtu awe anaugua bila kupona. Wengine nyota zenu zina nguvu sana kwenye matumbo ya uzazi. Mungu ameyabariki matumbo yenu kuzaa wafalme, na shetani anatishwa na hilo. Kwa hiyo anawashambulia kila mara. Na unajijua tumbo lako la uzazi halijawahi kutulia. Inawezekana umekunywa dawa mpaka zimekuzoea, lakini hujawahi kupona. Wengine nyota zenu zipo kwenye mikono. Mungu ameibariki mikono yenu kwa biashara, lakini mnapigwa vita kwa namna ambavyo hakuna kitu mnafanya kwa mikono yenu kikafanikiwa. Nataka tupate nafasi ya kuomba. Kama kuna jambo baya lolote lililofanyika kwenye nyota yako, Mungu anaenda kukufungua na kukuweka huru siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, nasimama na damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwenye maisha yangu. Ninatubu leo. Ninatubu leo. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Nami ninawasamehe watu wote walionikosea. Ninawasamehe na kuwaachilia ndani ya moyo wangu. Ninawasamehe na kuwaachilia kwenye fikra zangu. Ninawasamehe. Ninawasamehe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako omba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Inawezekana kuna jambo umelifanya na unasikia ndani ya moyo wako kulitubia, na kupa nafasi ya kufanya hivyo. Au inawezekana kuna watu wamekukosea na umewaweka moyoni mwako. Tumia nafasi hii kuwasamehe na kuwaachilia. Yesu alisema, nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kuwasamehe, endelea kuwaachilia. Na unapowasamehe na kuwaachilia, taja na majina yao. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hii ni toba yako binafsi. Ni jambo gani baya huwa unalifanya na hakuna anayejua? Nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, nisamehe kwa dhambi hii. Mungu nirehemu kwa uovu huu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea. Endelea kuomba. Mwambie Mungu, natubia mawazo yangu mabaya, natubia hisia zangu mbaya, natubia maneno yangu mabaya.
Natubia mwenendo wangu mbaya. Nisamehe kwa kutuyatenda yaliyonipasa kuyatenda. Nisamehe Baba wa rehema. Ninatubu na kunyenyekea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Endelea, endelea. Kama ndere bokoria shatara bakoria sika. Rima shendere bokoria satara bakoria sika. Kama ndere bokokoria satara bakoria ndira. Rika shendere bokoria satara bakoria sika. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba toba. Endelea kuachilia na hao watu uliowaweka moyoni mwako. Kama ndere bokoria shatara bakoria sika. Rimondorobokokoria shatara bakoria saka. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Sema: Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwa mambo mabaya yaliyofanyika kwenye siku yangu ya kuzaliwa, yaliyotumika kumpa shetani uhalali wa kuichafua nyota yangu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa vitendo vya siri vilivyofanyika kwenye siku yangu ya kuzaliwa, vilivyotumika kumpa shetani uhalali wa kuchafua nyota yangu. Ninaomba toba na rehema. Ninaomba toba na rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Haya, kwa maneno ya kinywa chako omba toba na rehema kwa vitendo vya siri vilivyofanyika siku ya kuzaliwa kwako. Kuna wengine mlipokuwa mnakuwa mliambiwa mambo yaliyofanyika kwenye siku ya kuzaliwa kwenu. Simama na damu ya Yesu kwa toba na rehema. Mwambie Mungu, ninatubu kwa niaba ya nafsi yangu kwa matendo yote ya siri yaliyofanyika siku ya kuzaliwa kwangu. Ninaomba toba na rehema kwa matendo yote ya siri yaliyofanyika na kumpa shetani uhalali wa kuchafua nyota yangu. Ninatubu Bwana, ninatubu Bwana, ninatubu Bwana. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Endelea, endelea, endelea. Endelea hata kama hujui kwamba kuna matendo yoyote ya siri yaliyofanyika siku ya kuzaliwa kwako. Wewe omba tu, wewe tubu tu. Maombi ya toba na rehema ni maombi yasiyokuwa na hasara. Kama nderebokori ya shatarabakori ya sika riko sotorobokokori ya shindiri ya tarabakokori ya ndira, katika jina la Yesu. Endelea, endelea. Unapoendelea kuomba toba na rehema, unganisha kutubu kwa ajili ya mila za kikabila zilizofanyika siku ya kuzaliwa kwako. Mila zinazofanyika siku ya kuzaliwa zinatumika kuchafua nyota ya mtu na kumpa shetani uhalali wa kutawala. Kwa hiyo omba toba kwa ajili ya mila zilizofanyika. Hata kama hujui chochote, wewe omba tu. Damu ya Yesu inajua namna ya kuchuja historia ya maisha yako. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa mila zote za kikabila zilizofanyika siku ya kuzaliwa kwangu na zikampa shetani nafasi ya kuchafua nyota yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa vitendo vyote vya kimila vilivyofanyika kwenye kitovu changu. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba kwa vitendo vya kimila vilivyofanyika kwenye nywele zangu za kwanza. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Unapoomba toba kwa matendo ya mila yaliyofanyika kwenye kitovu chako, weka mkono kwenye kitovu wakati unatamka hayo maneno. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa vitendo vyote vya kimila vilivyofanyika kwenye kitovu changu na vikatumika kuchafua nyota yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea, endelea. Unapoomba toba na rehema Kwa ajili ya vitendo vya kimila vilivyofanyika kwenye nywele zako za kwanza, weka mkono wako juu ya utosi wa kichwa chako, alafu tamka hayo maneno. Mwambie Mungu, ninatubu kwa vitendo vyote vya kimila vilivyotumia nywele zangu za kwanza na vikatumika kuchafua nyota yangu. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea, endelea. Endelea, usinyamaze, usinyamaze. Omba kwa kurudia rudia, tubu kwa kurudia rudia, kama nderebokori ya shatarabakori ya sika rapa koroboshindiria satarabakori ya sika. Unapoendelea kuomba, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Mwambie Mungu, ninaomba damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya kitovu changu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili ya nywele zangu za kwanza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Endelea kuomba, endelea kuomba. Na hapa tumia zaidi damu ya Yesu ili iende kushughulika na misingi mibaya iliyowekwa siku ya kuzaliwa kwako. Mwambie Mungu, ninaomba damu ya Yesu inene mema dhidi ya misingi mibaya iliyowekwa kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu dhidi ya misingi ya roho za kurithi. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu dhidi ya misingi ya roho za miungu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yangu dhidi ya roho za mizimu ya kifamilia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea, endelea. Rama shanda rabasika rima sanda rabakoria sata rabakori mandira. Unapoendelea kuomba, achilia damu ya Yesu ifute uhalali ambao shetani anautumia kuchafua nyota yako. Sema, kwa damu ya Yesu nafuta uhalali wa kisheria unaotumiwa na shetani kuchafua nyota yangu. Nafuta uhalali wa kisheria unaotumiwa na shetani kuchafua nyota yangu. Nafuta kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea. Ramashanda rabasika rima shendere bokoria sata rima sendere bokoria saka rika taraba shendere bokoria sika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu ya Yesu iliyotufutia dhambi na makosa, damu ya Yesu iliyotufutia uovu, ipite kwenye ulimwengu wako wa roho, ifute kila uhalali wa kisheria ambao nguvu za giza, mapepo na majini, wachawi, roho za miungu, roho za mizimu ya kifamilia ilipata uhalali wa kukufuatilia na kuchafua nyota yako na kuharibu maisha yako. Damu ya Yesu ipite na nguvu zake, ipite na uzima wake, ipite na ukombozi wake, ifute huo uhalali wa kisheria, ifute huo uhalali wa kisheria kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uhalali wa kisheria ambao nguvu za giza zilikuwa zinautumia kwenye maisha yako ufutike kwa damu ya Yesu, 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 ufutike kwa damu ya Yesu. Uhalali wa nguvu za giza uliopata nafasi kupitia kitovu chako, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Uhalali wa nguvu za giza uliopata nafasi ya kufunga maisha yako kupitia kitovu kilichotupwa kwenye shina la mgomba, ninafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa damu ya Yesu, na kata kwa damu ya Yesu Kristo muunganiko wa kiroho uliounganishwa na maji ya mgomba na kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nakata huo uhusiano, nakata huo muunganiko kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama nderebokori ya shatarabakoria sika. Endelea, endelea, endelea kufuta, endelea kufuta. Rima shandarabasika, rima ndiria satarabakoria sika, rika tarabashandarabakoria sika. Usiache kuombea na nywele zako za kwanza hapa kwenye utosi. Karabashenderebokori ya sata. Huo uhalali wa kisheria ambao shetani aliupata kupitia nywele zako za kwanza, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu, ninaufuta kwa damu ya Yesu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza, roho zote za kuzimu, mapepo na majini bahari, mliopata uhalali wa kufuatilia maisha yake na kuchafua nyota yake kupitia nywele za utosi wake, achia maisha yake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, ndiyo, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mmeweka utando wa giza kwenye paji la uso wake kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia paji lake la uso, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Nafuta hilo agano la nywele za kwanza kwa jina la Yesu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Huo uhalali unafutwa, unafutwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kama nderebokori ya shata riko sotorobokori ya shandarabakori ya saka, kama nderebokori ya shindiri ya satarabakori ya ndira, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Unapoendelea kuomba, futa na maneno mabaya yaliyotamkwa ulipokuwa unatoka kwenye tumbo la mama yako. Futa maneno mabaya yaliyotamkwa ulipokuwa unazaliwa. Unapofuta, tumia damu ya Yesu. Mwambie Mungu, nasimama na damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Nafuta maneno mabaya yaliyotamkwa juu yangu nilipokuwa natoka kwenye tumbo la mama yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafuta maneno ya laana yaliyotamkwa siku ya kuzaliwa kwangu. Nafuta kwa damu ya Yesu maneno yaliyotamkwa na wachawi. Nafuta kwa damu ya Yesu maneno yaliyotamkwa kimila. Nafuta kwa damu ya Yesu maneno mabaya yaliyotamkwa kwa siri kwenye siku ya kuzaliwa kwangu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kufuta, endelea kuomba, endelea kufuta. Kama nderebokori ya shata, kama nderebokori ya shata. Endelea, endelea. Rama shanda rabasika, rima sanda rabakoria sika, rima tarabakoria satarabakori mandira, rika tarabakokoria shanda rabakori masika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu isindikize maneno ya kinywa chako. Damu ya Yesu isindikize maombi ya moyo wako, ikafute na kutangua maneno yote ya siri yaliyotamkwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Kama nderebokori ya shata, riko torobokokori ya shanda rabakori ya sika, maneno ya kichawi, manuizi ya kishirikina yaliyotumika kuchafua nyota yako, ninaamuru yafutike na kukuachia, yafutike na kukuachia, yafutike na kukuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama nderebokokori ya shata rabakori ya sika, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nakomboa nyota yangu mahali popote inaposhikiliwa, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za kichawi, achia nyota yangu, achia nyota yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia nyota yangu kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, achia nyota yangu. Kwa damu ya Yesu, achia nyota yangu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, endelea, endelea, endelea. Tumia mamlaka ya kiroho kuamuru nguvu za giza ziachie nyota yako. Unapoomba, tumia damu ya Yesu, maana ndiyo silaha pekee tuliyopewa inayotusaidia kurudisha vitu vilivyochukuliwa na shetani. Endelea kurudisha, endelea kurudisha, endelea kurudisha, huku ukitumia damu ya Yesu. Mwambie Mungu, napeleka damu ya Yesu katika ulimwengu wangu wa roho, nakomboa nyota yangu inayotumiwa na nguvu za giza, inayotumiwa na wachawi, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu, naikomboa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Usinyamaze, usinyamaze. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nguvu za giza mnaoshikilia nyota ya huyu mtu, achia nyota yake, achia nyota yake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja kila gereza la kiroho linaloshikilia nyota yako na kuiweka mateka. Magereza ya kichawi, magereza ya mizimu, magereza ya miungu, vunjika, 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 vunjika. Achia nyota yake, achia maisha yake, achia nyota yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia. Nashusha moto wa Mungu lao ushuke juu ya walinzi wa magereza waliopewa kazi ya kuficha nyota yako na kukuweka mateka. Nashusha moto wa Mungu juu yao, nashusha moto wa Mungu juu yao, nashusha moto wa Mungu juu yao. Walinzi waliotumwa na miungu ya familia, nashusha moto wa Mungu juu yenu. Achia nyota yake, achia maisha yake, achia nyota yake, achia maisha yake. Walinzi waliotumwa na mizimu ya familia, na wapiga kwa moto wa Mungu lao, na wapiga kwa moto wa Mungu lao. Achia nyota yake, achia maisha yake, achia nyota yake, achia maisha yake. Walinzi waliotumwa na wachawi, na wapiga kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Achia nyota yake, achia maisha yake. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota zilizotolewa kwenye mikono, zilizotolewa kwenye mikono, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazirudisha, nazirudisha, zirudi kwenye mikono yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota zilizoibiwa kwenye matumbo ya uzazi, nazikomboa na kuzirudisha kwa damu ya Yesu, nazikomboa na kuzirudisha kwa damu ya Yesu. Ninaamuru zirudi ndani yako sasa, zirudi ndani yako sasa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyota zilizoibiwa kwenye paji la uso wako, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazikomboa kwa damu ya Yesu, nazirudisha, nazirudisha, zirudi ndani yako, zirudi ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, usinyamaze, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama nderebokori ya shata rika tarabashindiri ya saka, pepo wachafu mliotuma kumfanya akataliwe na apoteze kibali, toka, achia nafsi yake, toka, achia maisha yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia maisha yake. Nguvu za uharibifu na mauti mliotumwa kwenye tumbo lake la uzazi na kumfanya augue bila kupona, nafuta uhalali wenu kwa damu ya Yesu. Nafuta hati ya mashtaka iliyotumika kuwaweka kwenye hilo tumbo. Toka, achia tumbo lake, toka, achia kizazi chake, toka, achia tumbo lake, toka, achia kizazi chake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo na majini bahari mmetumwa kuweka roho ya mauti ndani yake. Sikia neno la Bwana, hata kufa bali ataishi, hata kufa bali ataishi. Navunja makao yenu kwenye mwili wake. Toka, achia nafsi yake, Toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karabashendere bokoria saka. Mandere bokoria shandara bakoria saka. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, natakasa nafsi yangu kwa damu yako. Natangaza uzima kwenye maisha yangu. Najiunganisha na nuru yako. Nami nakiri ya kwamba kuanzia siku ya leo nitainuka na kuangaza. Nitakuwa na kuongezeka. Nitafanikiwa na kuliishi kusudi lako katika maisha yangu. Nitatembea katika kibali chako, maana wewe umenichagua na kunipa neema. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, fuatisha maombi haya. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa kibali na neema cha kusoma neno lako. Nimesikia neno lako, nami nimeamini. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwenye maisha yangu. Ninatubu kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na siku zote. Asante kwa kunisamehe na asante kwa kuniokoa. Ninaomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Amen. Mungu akubariki sana. Ninapenda kukupa hongera kwa kusoma kitabu cha Mathayo sura ya pili yote. Kesho tutaendelea kusoma sura ya 3. Hakikisha unakuwa na Biblia yako, lakini jiandae kuomba pia. Mkaribishe na mtu mwingine ambaye unajua anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki na kukutunza. Amen.